Wakati wa Mungu ni tamasha ambalo limekuwa linafanyika hapa Tanzania kwa misimu mitatu mfululizo sasa. Msimu wa kwanza ulifanyika mwaka 2022 na ulikuwa na theme ya tumtukuze Mungu kwa ubora, na msimu wa pili ulikuwa na theme ya So Much More, tulimtukuza Mungu kwa ubora na tukawa tunatamani kupata zaidi kutoka kwa Mungu, lakini kupata zaidi pia kwa zile talanta, vipawa ambavyo Mungu ameweka kwa watu wake. Na tulikuwa na theme inayosema So Much More, na mwaka huu ni msimu wa tatu, na katika mwaka huu tunao ujumbe maalum kwa ajili yenu, na kipekee kabisa tungependa kuwatambulisha wabeba maono, watu ambao wamebeba tamasha hili. Tamasha hili ni maono ambayo yanasimamiwa na kampuni ya EL Simply Special Decor wakishirikiana na Halisi Ministry. EL Simply Decor inasimamiwa na dada yetu Lilian Mkumbo ambaye yupo kulia kwangu, lakini akishirikiana na dada yetu mwimbaji wa nyimbo za Injili Rehema Simfukwe. Na katika misimu yote hii miwili na huu ukiwa ni msimu wa tatu, Lilian pamoja na Rehema wamekuwa wakishirikiana pamoja na waimbaji wengine kuhakikisha kwamba tamasha hili linafanikiwa. Niliweka katika hadhi hii ya ki-VIP sehemu zote mbili ni ili watu wote wanaotamani kushiriki kwenye ibada hii ya wakati wa Mungu wasikose fursa hii. Na fursa hii inapatikana kuanzia sasa. Unaweza kuanza kununua tiketi yako kupitia Nilipe app. Tiketi kuanzia sasa tunavyozungumza, ukifungua simu yako kwenda kwenye Nilipe app unaweza kujinyakulia tiketi yako ya shilingi 500,000, na unaweza kujinyakulia tiketi yako ya shilingi 300,000, 100,000, 50,000 kwa leaders pamoja na 20,000 pale Leaders Club pia. Kwa hiyo karibuni sana ndugu wa Tanzania. Uchaguzi wa serikali za mitaa, ni wazi kwamba tumelizingatia hilo na jambo hilo litafanyika. Nyimbo zetu, nyimbo ambazo watumishi wa Mungu wanaimba ni ibada, lakini pia ni dua mbele za Mungu. Kwa hiyo watakavyokuwa wanaimba na zile nyimbo ambazo wameziandaa, ndani yake automatically zimebeba maombi. Kwa hiyo tutaliombea taifa letu. Tunalipenda taifa letu la Tanzania, ni taifa lenye amani. Mungu amelibariki amani, Mungu amelibariki utulivu, na ukweli ni kwamba tutaliombea taifa letu. Tunapenda amani ya nchi yetu iendelee kudumu. Tunapenda utulivu ambao tuko nao kama Watanzania, udugu na umoja ambao tuko nao kama Watanzania uendelee kudumu. Kwa hiyo ibada hii tutamwabudu Mungu, tutamsifu Mungu, lakini tutaliombea taifa letu ili zile tunu zetu ambazo Mungu ametupa kama taifa ziendelee kudumu. Na kuhusu swala la usalama, usalama utakuwepo na tayari tumeshaanza kuzungumza na serikali yetu, imeshatupa go ahead, imetupa baraka zote, na tutakuwa na jeshi letu la polisi, lakini pia tunazo kampuni za ulinzi ambazo tayari tumeshazi approach ambazo zitashiriki pamoja na sisi. Hii press hii sio ya kutaja kwa sababu yale ni makampuni kuyataja kwa sasa, lakini tunataka tuhakikishie kwamba ulinzi utakuwepo wa kutosha, lakini serikali yetu na jeshi la polisi wao watahakikisha usalama upo katika kiwango kikubwa. Lakini pia kama mnavyofahamu, Leaders pamoja na Mlimani City tunazo parking pia za kutosha.
Na ulinzi kwa wale wenye magari utakuwepo, wenye pikipiki utakuwepo, hata wale watakaokuja na baiskeli ulinzi wa kutosha utakuwepo. Mungu awabariki sana.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza Wakati wa Mungu itakwenda kuwa na ibada ambazo zitakuwa mbili kwa mwaka huu 2024. Ibada ya kwanza tutakuwa nayo Mlimani City kama ilivyo kawaida, ambayo inategemewa kufanyika tarehe 2 mwezi Novemba mwaka 2024. Lakini ibada yetu ya pili itategemewa kuwa Leaders, na hiyo itafanyika tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2024. Kwa hivyo nawasihi wa Tanzania tuweze kushirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kufanikisha ibada zote mbili ambazo tutakwenda kueleza zaidi kupitia screen zetu ni waimbaji gani tutakuwa nao kwa awamu hiyo ya tatu na kwa matamasha yote mawili ambayo yatafanyika siku ya tarehe 2 na tarehe 3 Novemba. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali hichi. Kama ambavyo mmeiona orodha yetu ya waimbaji kwa Mlimani pamoja na Leaders Club. Lakini pia Mungu ametupa neema ya kuweza tena kupata mwimbaji mwingine kutoka nje ya Tanzania. Tunamshukuru Mungu kwa awamu iliyopita. Kwa mara ya kwanza, awamu ya kwanza season 1 tulifanya pamoja na waimbaji wetu kutoka Tanzania. Kwa awamu ya pili Mungu alitupa kibali kuweza kumleta kaka yetu Patrick Kubuya. Na kwa awamu hii ya tatu ningependa tuweze kuona kwenye screen mtu ambaye tutakuwa naye kutoka nje ya Tanzania.
Nafasi hii kama vile aliyetangulia amesema, hii ni season 3 ya Wakati wa Mungu. Ni ibada kubwa sana ambao tulikuwa tuna shauku sana kwa muda wa miaka yote miwili ambayo imepita kuweza kuwa sehemu, lakini tulikuwa hatujaruhusiwa bado, Mungu hajaweka kibali sisi kuweza kushiriki. Lakini this time Agape Gospel Band Mungu ametupa neema ya kushiriki Wakati wa Mungu. Nimependa kwa sababu tumeimba amejibu maombi alafu amejibu kwa wakati. That means wakati wa Mungu ni wakati sahihi always. Na ninajua kwa kila mtazamaji au ambaye anatusikiliza, yamkini ulianza mwaka ukiwa na matarajio fulani. Kwa sehemu yamkini Mungu amejibu, lakini bado unamwamini Mungu kwa yale ambayo hajajibu. Tunatamani kukaribisha theme ya ibada inasema amejibu maombi. That means ukija kwa wakati sahihi ambao ndio wakati wa Mungu, hakika hutaondoka bure. Kuna full package ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya ibada ya wakati wa Mungu. Na sisi Agape Gospel Band tumejiandaa vizuri kabisa kuweza kuwa sehemu ya ibada hii ya wakati wa Mungu, kumtukuza Mungu pamoja na wewe. Nikuandae tu, vaa dancing shoes kwa sababu hii sio ya kawaida. Tunaenda kumtukuza Mungu. Ninapenda kwa sababu tutakuwa katika msimu, tupo katika msimu wa mwisho wa mwaka, kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu amefanya, lakini huku tukimwamini kwa yale ambayo bado ni matarajio yetu. Hivyo tunakukaribisha sana Mtanzania na popote pale ulipo, usiache kuja katika ibada hii. Kama ni utaratibu ambao utawekwa kwa ajili ya wewe kuweza kuhudhuria, make sure unakuwa wa kwanza kuhakikisha ya kwamba unakuwa sehemu ya ibada ya wakati wa Mungu. Mungu akubariki sana.
Decor. Matarajio yetu ni kuboresha viwango toka tulipotoka na tunapokwenda sasa hivi. Tunaamini kwamba tutafanya kitu kizuri zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wote watakaokuwa wamehudhuria katika wakati wa Mungu wanapata huduma bora na wanapata kukutana na Mungu kwa kiwango kizuri na cha hali ya juu kupitia vifaa ambavyo tutakuwa tumeviandaa. Kwa hivyo tupo tayari na tuhakikishie watu wajiandae kwa ajili ya mambo mazuri.
Ninaitwa Rehema Simfukwe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania kama ambavyo nimetambulishwa na mratibu, na ninamshukuru Mungu sana kwa neema ambayo ametupa kama Halisi Ministry kushirikiana na dada yangu Lilian ambaye ni anayemiliki EL Simply Special Decor kwa ajili ya kuandaa ibada hii ya wakati wa Mungu. Na ninasikia kunyenyekea sana kuwa sehemu ya utumishi huu mkubwa kwa sababu wakati wa Mungu umekuja kwa wakati sahihi sana katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia kwa experience yangu tangu tumeanza kufanya kuanzia season ya kwanza, Ya pili, tumemuona sana Mungu akituhudumia, lakini pia Mungu ameweza kuwahudumia watu wa kila namna. Na katika ibada zile tumemshuhudia Mungu akiponya, tumemshuhudia Mungu akiinua nafsi za watu, tumemshuhudia Mungu akirejesha furaha kwenye mioyo ya watu ambao ilikuwa imepondeka kabisa. Kwa hiyo I am so much excited kwa ajili ya season 3 ambayo iko mbele yetu, lakini pia kwa neema ya Mungu ametupa neema ya kuiandaa na tunaelekea kuifanya siku si nyingi za usoni. Niko hapa kuwaomba Watanzania kujiandaa kwa ajili ya Wakati wa Mungu season 3. Kwa kadiri ambavyo Mungu atakupa neema ya kushiriki, ambia na jirani yako, ambia na familia yako, tunatamani sana uwe pale kushiriki ibada hii pamoja na sisi, kwa sababu Mungu ana neno kwa ajili yako kwa majira haya na nyakati hizi. Mungu abariki sana, nina imani kwamba utashiriki na nina imani utakapofika kwenye ibada ile ya Wakati wa Mungu, hautakuja kuimba tu, lakini pia utakuja kukutana na nguvu za Mungu. Mungu akubariki sana and I am so excited kwa Wakati wa Mungu season 3. Mungu akubariki Sister Lilian kwa maono haya makubwa. Tuko na wewe kwa ajili ya kupeleka huu ufalme mbele. Amesema ndio, oh, nani akatae? Ameamua, ameamua. Everybody sing, nani apinge? Baba amesema, Baba amesema ndio. Oh, nani akatae? Ndio yake, ndio yake. Yesu ameamua, amesema, amesema ndio.
Akishasema
Baba amesema
ndio.
Oh, nani akatae?
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu amefanya. Oh, amejibu maombi, jibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo. Jamani, Yesu, Yesu oh, alo mbinguni.